Okay, nafasi hapa msikilizaji katika Alama za Nyakati leo, na tunapata nafasi ya kuweza kuendelea na mfululizo wa simulizi yetu. Sawa, basi nikufahamishe pia ninao wahisani ambao wanatupa nafasi, si wengine ni The Amazon College Tanzania Limited ambaye inamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College. Wanakutangazia wewe muhitimu darasa la saba, mhitimu kidato cha nne na kuendelea, nafasi ya kuweza kujiunga katika vyuo vyao katika kozi mbalimbali. Kuna hotel management, kuna secretarial course, kuna tourism management, kuna clearing and forwarding, kuna walimu wa shule za chekechea, kuna computer application, kuna ushonaji, kuna mapambo mbalimbali, kuna video production, kuna English course, yani Kiingereza hiki cha kuongea na kuandika, kuna usafi wa maofisini, kuna kozi ya udereva. Kikubwa zaidi ni kuweza kuwafikia The Amazon College Tanzania Limited. The Green International College wanapatikana Magomeni, Kagera, wanatazamana na kituo cha mafuta cha Oilcom. Lakini pia Western Training College wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lumumba, ndani ya jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 8. The Amazon College wanapatikana kwenye matawi yafuatayo: Manzese Darajani, Buguruni Malapa, jirani kabisa na kituo cha daladala, Tegeta Kibaoni, Mbagala Segerea, ni Mbagala rangi tatu, yes, Mbagala rangi tatu. Lakini pia wanapatikana Tabata Segerea, jirani kabisa na kituo cha daladala, Ukonga Banana, njia panda ya Segerea, Mbezi Luis, senti ya zamani, barabara ya Makabe. Mimi nakutajia namba zao, halafu wewe uwapigie na uweze kuongea nao mambo mengi. 0719 925 163, 0719 925 163. Pia kuna namba yao nyingine ambayo ni 0758 285 589, 0758 285 589. Nikukumbushe tu pale ambapo unawaza wapi uende ukapata elimu nzuri bora zaidi, mazingira salama, mazingira mazuri pia, basi usihangaike. The Amazon College Tanzania Limited ina sifa hizo zote, na pia ada zao ni nafuu, na pia unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Wengi wanaendelea kupata elimu kutoka The Amazon College Tanzania Limited. Basi na wewe watembelee katika ofisi zao ukiamini hiki ambacho nakisema. Mimi nimetembelea, nimeona mazingira mazuri, na ndio maana nakujuza haya kwako. Siku ya jana tulipata nafasi, msikilizaji, kuweza kujuzana mengi sana katika simulizi yetu ya msimu huu. Simulizi ya mwanadada anaitwa Agness. Ni simulizi nzuri sana, nzuri nzuri sana. Mimi nisiseme nzuri sana, lakini nikujuze tu zaidi zaidi mwendelezo, alafu wewe mwenyewe utaniambia kweli ni simulizi ambayo nimejifunza mahali. Tuliona jana jinsi ambavyo Agness aliweza kuingia kwenye mahusiano. Utakumbuka mahusiano ndio yameanza hot, mahusiano hot, na sasa chatting zile ndo zimechukua pia nafasi, ubizi hapa na pale, lakini tunakumbuka sana maneno aliweza kumueleza Agness kwamba anajua yale mambo yaliweza kufanyika Dar es Salaam. Mambo yalimshtua sana Agness, lakini ndio hivyo akapatwa na hasira sana, akakasirika sana, na tunaona Agness aliporudi hali ikawa, aliporudi nyumbani akawa kama mgonjwa vile. Habari ilimuogopesha sana na kumshtua, kumbe mambo haya yalifanyika sirini, kumbe sasa yapo hadharani. Sasa alishangaa huyu mwanaume wa namna gani, lakini hakutaka kuongea naye chochote. Utakumbuka hata alimwambia tu kwamba anaumwa, lakini kaka huyu ambaye anaitwa Pasco eti aliguswa sana na kuumwa kwa Agness, akafunga safari na akaenda mpaka Morogoro kumwona Agness. Sasa Agness anajiuliza hii nini, lakini tuliishia maeneo hayo. Ni furaha yangu kwamba leo nami nikujuze mengi zaidi, na leo Ijumaa mimi nitakujuza mengi sana leo. Karibu sana. Agness anasema kwamba tulipata muda wa kuweza kuzungumza na Pasco, na hasa pale alipokuwa amefika nyumbani, na kunieleza kwamba haikuwa rahisi yeye kuweza kuendelea kuwa Dar es Salaam na kati mimi ni mgonjwa. Lakini pia aliniambia kwamba ananipenda tena na Upendo wake unazidi kujidhihirisha kadri siku unavyozidi kwenda, na akasema kwamba hataki kuchelewa kuchukua hatua na kwenda kunitambulisha kwao. Niliyasikia hayo, na kwa sababu tulikuwa tuko pale tulizungumza mengi na tukapata nafasi ya kutoka kukaa sehemu, na hii ni baada pia kumwomba mama, na nikawa nimeenda kukaa naye sehemu, lakini akaniambia siamini kama unaweza ukaniacha leo eti nikaenda nikalala peke yangu, maana sisi tayari sisi ni wachumba na sisi ni mke na mume watarajiwa, na tayari isitoshe tumeshaanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Kipindi kile nilikuwa nakuja naondoka, lakini tulikuwa hatujaanza mahusiano hayo. Kwa hiyo natamani sana usiniache peke yangu leo, tuwe pamoja. Ndivyo alivyoniambia, lakini kawa namwambia haiwezekani. Mimi ni mtu ambaye nakaa kwenye familia, nadhani mimi naweza nikamwaga vipi mama? Akaniambia wala hata usiwaze kama mamako anaweza akajua, tunaenda mara moja alafu tunakaa, alafu unarudi nyumbani, hakuna mtu anaweza jua umefanya kitu gani. Nikamwambia hapana, hapana. Akaniambia hata muda huu ambao tumemwaga mamako na tuko hapa, tunaweza tukaa dakika moja, dakika chache tu, wala tutatumia muda mrefu, kwani hujanimiss? Ndivyo aliweza kuniambia hivyo. Lakini mimi nikamwambiaje? Nikamwambia ni kweli unachokisema kinachotoka mdomoni unakimaanisha kweli? Akasema kitu gani ambacho unahisi sikimaanishi? Nikamwambia ni kweli unayoongea kwamba unanipenda, ni kweli unanipenda? Aliniambia ndio. Ina maana mpaka leo hujajua kama nakupenda? Mpaka leo tumekaa pamoja hujui safari zote hizi zinazotoka Dar es Salaam na kuja kwa ajili yako, kinachonileta nini? Ni upendo. Ni upendo ndio ambao unanifanya nishindwe hata kulala. Kama umeniambia unaumwa, siwezi kuwa na amani, mimi siwezi kukaa kwa raha. Nikamwambia na kama unanipenda, mimi ninavyojua kwa habari ya upendo, ukiwa unampenda mtu unamlinda, unamheshimu, unamthamini, unamsikiliza. Akasema vyote hivi navifanya kwako. Nikamwambia unaweza ukaongea siri zako na mpenzi wako kwa watu wengine? Lakini yeye aliniambia kwamba siwezi kufanya hivyo na si mtu wa tabia hizo. Kwanza huo ni ushamba, na au haya mambo wafanya watu ambao hawana akili timamu, labda hawajakuwa pia washamba. Na kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nauliza kama inawezekana watu tukafanya siri halafu mtu mwingine akaenda kuzungumza mambo ya siri ambayo tumeyafanya, labda kama tumesex na wewe, labda eti ukaenda kumwambia mtu mwingine kwamba tumesex naye hivi na hivi na hivi, nimeshakamilisha dhamira yangu, au ule mchezo mimi mbona ile kazi nishamaliza. Akacheka akasema mimi sijawahi kuwa na watu marafiki wa namna hiyo, na hata hizo vitu navisikiaga tu, lakini kwangu katika maisha yangu sinaga hata watu wa stories za namna hiyo, kuzungumza habari za wanawake kwamba nilikuwa na mwanamke sio nikafanya hivi na hivi, mimi sifahamu hayo, nasikiaga. Lakini alivyonijibu kana kwamba hiki kitu yeye haelewi, yani kwamba hajui, yani labda hajamwambia mtu yoyote. Nikamwambia kwa mfano huwezi ukamweleza mtu mapenzi yetu, labda sisi tumekuwa na mahusiano. Akasema kueleza ni muhimu, kwa sababu kama unampenda mtu utamwambia rafiki yako kwamba mimi niko na mahusiano na mtu fulani, kwa sababu ni kitu chema, na hasa kama mtu unampenda. Na mimi hata wewe pia una furaha kuweza kutambulisha kwa marafiki. Kama kwa mfano kama mimi nikakutambulisha kwa marafiki zangu, si ndio furaha yako pia? Hata mimi na furaha kuona kwamba umenitambulisha kwa marafiki. Lakini zaidi ya hapo kwamba sijui sasa hivi mimi na mpenzi wangu sijui tumeanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi, si hivyo ni vitu ambavyo watu hufanya ambao washamba. Na akaniambia kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia nimekuuliza tu. Basi tukapiga story nyingine, lakini akaniambia vipi kuhusu swala langu lile ambalo nataka tulifanye leo. Nikamwambia hapana, hapana, tutachelewa, lakini nimeshakuwa mdhaifu sana kwa huyu mtu, nimeshakuwa mdhaifu. Pamoja na kwamba niliumia sana siku zile Samu ananieleza yale maneno, Nilisema huyu mtu ni mtu wa namna gani? Si mwanaume huyu, mwanaume gani? Nilikasirika na nikasema sipokee simu yake, siongee naye tena, zaidi zaidi nitamtukana. Ndivyo ambavyo niliwaza, lakini huwezi amini, yani vile anavyoongea, vile alivyoniambia mimi, niliona Sam ni mnafiki sana. Sam anavutia tu kwake kwamba yeye ndo mwema sana, na atakuwa tu anahisi labda rafiki yake alisema labda nasikia labda Agness yuko Dar es Salaam, akawa na picha kwamba hivyo, lakini kajiuliza hata lile la kwenda kwao kwamba hatukupata nafasi ya kuingia ndani, lakini huwezi amini, moyo ulishakufa kwa huyo mtu, yani sisikii hapo, yani alivyoniambia yale maneno na kuniambia nakupenda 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 nakupenda, yani yale maneno yaliondoa ile hofu yote. Yani nikawa naona huyu ndo mume, huyu ndo baba watoto wangu, yani huyu ndo mwanaume, huyu ndo mwanaume. Na mimi muoga sana kwenye mambo mengine, lakini siku ile Pasco aliweza kunisomba na tukaenda na tukalala naye, na niliweza kurudi nyumbani kwa kuchelewa sana. Na alipofika mama aligomba sana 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 na kuniambia, sitaki kuamini umeanza tabia mbaya, sitaki kuamini umeanza kujihusisha na wanaume. Ina maana huyu Pasco anakuja hapa aga anakulaghai wewe, anakulaghai, na mimi najua ni mtu mwema kwa sababu anakuja hapa na anaondoka. Ina maana mmeanza mahusiano, na kama mmeanza mahusiano, kwa nini msiniambie? Kama mimi mama na wewe ni binti yangu, na mimi napenda siku moja upate mwanaume ambaye ni sahihi, ambaye anakupenda kweli. Mengi mama alifoka sana, lakini mimi ni mwepesi sana kumwomba mama msamaha. Nilimwambia mama nisamee, lakini mimi nikawa nimeshafanya hilo zoezi na Pasco na tukabaki tu kuchati. Akaniambia yani umeniacha hapa, yani I wish hata ninge nikufuache nikuchukue. Basi akawa anasema yani siwezi kuendelea kuvumilia hivyo, bora tu nikuoe, ijulikane mmoja, nikuoe tu kabisa, tuishi maisha ya ndoa, mimi sitaki tena haya mambo ya kuteseka hivi. Ndivyo alivyoniambia kwamba anaona hana sababu ya kuendelea tena kukaa peke yake. Sasa ifike mahali tufanyaje? Tuchukue hatua, tuoane. Stori nyingi za kuleta raha tulikuwa tunazungumza, lakini palipopambazuka aliniambia anataka kuniona mara moja kwa sababu anageuza. Kweli tulionana na niliwahi kweli kumwambia mama nawahi kule kwenye kibarua chetu kama kawaida, lakini niliweza kumuona na aliniaga. Nakumbuka siku ile katika kuagana alinikumbatia, alinibusu na akaniambia mimi nakupenda, ninakupenda, wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu, wewe ndio kila kitu kwangu, amini kinachokuambia, na siku zote jua kuna mwanaume anakupenda sana, na huyu mwanaume anakufurahia pia, na huyu mwanaume hapendi kukuumiza, yuko kwa ajili ya kukulinda siku zote. Jamani, maneno haya mazuri sana yalinifanya kuninyong'onyesha kabisa. Nikamwambia kweli, akaniambia kweli kabisa. Nikamwambia katika yote unayozungumza hakuna unachonidanganya. Akaniambia hakuna hata mmoja nalokudanganya, na sina sababu ya kuweza kukudanganya. Nikirudi Dar es Salaam nitaenda kumweleza mama, lakini nilimweleza mwanzo, unajua mama yangu ni mama yuko busy sana, yuko busy na mambo mengi, na babangu pia ni mtu ambaye yuko busy sana, yuko busy na mambo mengi. Ni watu ambao wanafanya kazi nyingi sana, kusafiri sana. Lakini nilipata nafasi kidogo nilimgusia, lakini kuna muda ambao tutakuwa pamoja, mama atakuwa na mapumziko, kwa hiyo nitaongea naye kwa muda mrefu. Haya ndio yale ambayo tulizungumza naye, na tulizungumza haya akiwa naye ndo anataka kuondoka sasa, hiyo katika kuagana. Na mimi nikamwambia nionyeshe hata picha za wazazi wako, nimuone baba yako pia nimuone mamako. Akaniambia takuonyesha tu siku moja. Nikamwambia hapana, mbona wewe unawafahamu ndugu zangu, wadogo zangu, na wao wanakufahamu wewe na wanakufurahia, wanapiga story na wewe. Unamfahamu mama yangu, Lakini mimi simfahamu mtu kwenu hata mmoja. Basi hata picha. Akasema ngoja nikuonyeshe picha. Nikuonyeshe picha ya mama. Alinionyesha picha ya mama yake. Sasa kitu ambacho nikashangaa, huyu ni miongoni mwa kina mama ambao mimi ninawafahamu. Ni watu ambao wanafahamika, kwa namfahamu. Nikasema huyu ni mamako? Akasema ndio, huyu ni mamangu. Nikamwambia huyu ni mamako, mimi ninamfahamu huyu. Akasema watu wote umfahamu, na watu hata nje ya Tanzania wanamfahamu. Ni mamangu, mchakarikaji sana, mtu ambaye mpambanaji sana. Nikasema jamani, una mama kweli mchapa kazi. Basi sikuwahi kuwaza, sikuwahi hata kufikiri huyu mama mzuri sana. Akaniambia basi ndo mama sasa yuko busy. Nikamwambia kweli huyu lazima awe busy. Akaniambia basi akipata nafasi kwenye mapumziko, maana anakuwa na muda wa kupumzika, nitamueleza zaidi kuhusu wewe. Nikamwambia sawa, tafurahi sana siku moja nikikutana naye, tafurahi sana. Basi tulipiga stori za hivyo, lakini nikamuuliza pia kwa habari ya babake. Akaniambia baba takuonyesha siku nyingine. Na mimi sitamani kukuonyesha hivi kwa picha, ndugu zangu, watu ninajisikia vibaya. Natamani tu waone, yani waone we mwenyewe, muonane ana kwa ana, ndio furaha yangu. Lakini wako busy. Lakini nao ndugu wengine nitakuonyesha. Akaniambia ananipenda tena, ananipenda tena, akanikisi tena, akanipa bahasha, na nilipofungua zilikuwa ni pesa. Nikamwambia kwa nini unanipa pesa? Akaniambia wewe ni mpenzi wangu, na mimi kama mwanaume lazima nimhudumie mpenzi wangu, na atakuwa ni mwanaume namna gani nisiyeweza kumpa pesa mpenzi wangu? Pesa sio kwamba ni kuonga, hapana, ni thamani wa mtu. Mimi nakuona wewe ni mtu wangu wa karibu, na mimi kama mwanaume huo ndio wajibu wangu kuhakikisha unakula vizuri, unalala vizuri, unaishi vizuri, kwa sababu pesa hizi zilikuwa ni kwa mfumo wa dola. Nikamwambia asante. Tuliagana tena na tena, lakini katika kuagana kwingi alikokuwa ananiaga, ananipenda, ananipenda sana. Aliondoka nami nikaweza kwenda kwenye kibarua changu nikiwa ni mwenye furaha, furaha sana sana sana. Yani hii furaha ambayo naweza nikaisemea, yule msichana ambaye anaweza akanielewa, yule ambaye alikuwa na mpenzi wake wa kwanza kabisa, afu akampenda, akampenda sana, alafu na yule mvulana akawa anaonyesha mapenzi ya dhati kwake. Yani unatembea barabarani unajiona mtu fulani, yani mtu fulani wa pekee, unatembea kwa kujidai. Kuna hali fulani ndani na inakupa nguvu, inakupa ujasiri, inakupa raha. Ndivyo ambavyo nami nilikuwa najisikia raha sana. Mama alikuja na mama akasema tukae tuongee, na tukakaa tukaongea, na baada ya kufanya shughuli za hapa na pale akaniambia, mwanangu, wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu. Yaani mimi ninavyokuona wewe ni kama vile nilikubeba tumboni miezi 9, nikaenda nikajifungua kwa uchungu wewe, na uchungu sana na wewe. Unajua ninakupenda sana wewe, unajua, na sipendi upate tatizo, kwa sababu ukipata tatizo lolote, wa kwanza kuumia sio wewe, ni mimi. Mimi nitaumia sana. Na mimi siku zote katika kuishi na wewe nimekufundisha habari ya kuongea ukweli. Unapoongea ukweli, ukweli unakusaidia sana. Mwanangu, kuna kitu unanificha, wewe ni mtoto wangu, nimekulea, naelewa kuna vitu unanificha. Na mimi nimepita kwenye hatua za usichana, nimepita kwenye hatua za usichana, kuna vitu navihisi kwako havipo sawa.
Lakini nikawa nampotezea mama, hamna mama, hamna kitu kama hicho. Na yani tulipiga tu story na nini na nini. Akasema niambie nini kinachoendelea kati ya wewe na Pasco. Mama akinikazia macho akaniambia ukinificha nikijua chochote utaniumiza sana. Kuna maneno ambayo Samu ananiambia ambayo yananifanya niendelee kukuuliza na wewe unazidi kunikatalia. Mama baada ya kunibana sana, nikamwambia mama, ni kweli mimi na Pasco tunapendana na tunapendana muda mama, toka Pasco anakuja ile mara ya kwanza ile anakuja hapo nilianza kumpenda. Kwa hiyo tumeahidiana kuweza kuoana. Lakini mama alikasirika sana baada ya mimi kuzungumza hivyo. Mama aliniambia hivi, unadhani ndoa ni kitu rahisi hivyo? Kwamba ananiambia hivi, anakwambia atakuoa, atakwambia anakuoa. Hivi unadhani hatua ya kuoa ni mtu kusema atakuoa anakuoa kweli? Unadhani mimi katika kuishi kwangu, katika usichana wangu, unadhani wangapi waliniambia wananioa na hawakunioa? Na mpaka kaja kunioa babako. Unajua nimechukua muda gani mpaka babako nimekuja kukutana naye na yeye ndo akaa na dhamira ya kunioa? Na kwa nini wewe unaamua hivyo bila kunishirikisha mimi? Nikamwambia mama, tayari nilishakuwa nimeshampenda. Akaniambia kumbe wewe umekuwa, kumbe mimi nakuona mwanangu wewe ni mdogo, kumbe umeshakuwa, eti unaniambia hivyo. Tulizozana sana na mama sana kuhusu habari ya Pasco. Akaniambia kwa hiyo vile Dar es Salaam anasema hivi aje atembee, kwa hiyo ina maana mlishakuwa mmeanza mahusiano ya kimapenzi. Na kwa sababu uhalisia kabisa, yani akija Pasco anaonekana kama ni mtu kawaida, yani ni mtu kama kaka, ni mtu yani ambaye amekuwa rafiki wa familia. Na hata akija Sam naona anakuwa hivyo. Ni watu ambao yani hata kama kwa mashaka, yani vile tunakuwa tunawachukulia vile, inaweza ikawa sio rahisi. Japo mama alikuwa na hali fulani ya kusema jamani huyu kijana, lakini ndo leo sasa mimi namwambia mama, ni tumekubaliana kuoana. Akaniambia ni kweli mwanangu, umekuwa binti sasa hivi, msichana unavutia, wewe ni kama ua sasa hivi, wawaridi sasa nimechanua, kila mtu anatamani alichukue, lakini wengi sio wa dhamira hiyo ya kulichukua. Wengi wanakuja wanaliminyaminya ile ua, wanalishikashika. Sasa ile ua likiwa kabla alijachanua vizuri katika utaratibu wake, watu wanakuja wanalishikashika. Umeshawahi kuona waridi likiwa linaanza kuchanua, alafu huyu akaja akaanza kulishika, huyu akaja akalishika, akalishika. Unaona linapokuwa na linakuwa na shape mbaya, eh? Unaliona vile linavyokuwa, basi linachoka mapema, linachoka mapema. Ndio wewe sasa, wewe ni waridi ambaye usipokuwa mwangalifu watu watatia vidole dole vyao, watashikashika, wataminyaminya, uhalisia lile huwa unapotea. Inamaanisha nini? Mwanaume anapokuja kwako anasema anakupenda, hamaanishi asilimia zote anakupenda. Na anayemaanisha anaweza akaa ni mmoja, na huyo ni Mungu aliyemkusudia. Wengine wote wanakuambia, mwingine tu ana test atakubalika, lakini mwingine anasema msichana huyu mrembo, hebu ngoja sijui atanikubali, akinikubali, akinikataa pia poa. Wangapi wanakusumbua hapa, wanakuambia nakupenda nakupenda, ukiwakatalia unakuta wanageuka marafiki, wanaendelea kujua kwamba huyu mtu ana misimamo gani. Na huyu ndio mwanaume alivyo. Sio kwamba wakati mwingine anakupenda, anajaribu tu, akibahatika sawa, akikosa pia sawa. Mama aliniambia hivyo kwa kunikaripia sana. Na pale baada ya kuniambia mmefanya chochote na mimi kumtakatalia kata kata, nikamwambia mama, hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Akasema linda heshima yangu mwanangu, linda heshima yako mwanangu. Wanaume ni watu wa ajabu sana, na sio wote, ila kwa sehemu lazima uelewe wanaume ni watu wa namna gani.
Ikamate mwanangu, sio kila mtu anayekwambia anakuja anakuambia anakupenda anamaanisha. Anaweza akalia mbele yako, akagaragara hapo, akasema naenda kunywa sumu, ninaenda kujiua mimi, ninaenda kufanyaje. Ukasema huyu mtu kweli asije akajua, ukamwonea huruma. Lakini huyu mtu utakapompa nafasi hata wiki mbili haizidi, anakubadilikia kabisa. Unasema ndo huyu alisema anajiua, kwa sababu wako hivyo. Na muda anasema tu nimpate huyu nilale naye tu basi, akishalala na wewe moyo wake umeridhika basi. Lakini yule mtu huyo mtu ambaye anakuwa hivyo, siku akikutana na mtu ambaye ndio anampenda, anadumu hapo. Sasa je, utajuaje kama wewe ndo mahali yeye amefika? Ni bahati itokee. Mengi mama alinionya nayo mengi, na akijua sijafanya chochote, lakini niliyasikia na kunionya sana, na akasema mama, siku nitamhitaji huyo Pasco aje tuweze kuongea naye hapa, aweze kunijibu maswali yangu, ikiwezekana hata tumpigie simu kesho, nikipata muda mzuri tumpigie simu niongee naye. Mama alizungumza hivyo, na sio kwa upole, kwa ukali sana. Siku ile ilipita, niliweza kumtumia message Pasco, nikamwambia Pasco, mama amehisi kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yangu na yako. Mama amekasirika sana, mama amechukia sana, na hivyo atakupigia simu, atakuuliza misimamo yako kwangu. Lakini Pasco ile message hakujibu. Nikaamua kumpigia, hakupokea simu. Nikapiga tena, hakupokea simu. Nikapiga tena, hakupokea simu. Nikamtumia message, uko wapi leo mpenzi wangu, mbona hupokei simu? Basi upatapo message hizi naomba nipigie simu, napata wasiwasi maana sio kawaida yako. Hii message nilijibu, nilikuwa nimemtumia, lakini pia hakuweza kujibu hiyo message. Naona simu iko hewani, nikipiga simu inaita, naona message zinafika, lakini sijibu hiyo message. Nilipata kushtuka kidogo, lakini nikasema atakuwa na kazi, atakuwa na mambo yamemkimbiza. Ndio katika kuwaza hivyo. Lakini naona muda unasogea, naona siku inapita, naona siku ya kesho yake inapita, naona simu iko on, napiga inaita, lakini hapokei. Message zinaenda lakini hajibu. Oh Mungu wangu. Agness anasema alihisi kichwa kinawaka moto, yani kichwa kinawaka moto. Anasema ninahisi roho yangu inataka kutoka. Nasema sitaki kuamini kama Pasco ni mwanaume muongo. Sitaki kuamini kama Pasco ananidanganya. Sitaki kuamini kama yote alikuwa ananiambia ananidanganya. Ni kweli ananidanganya? Hapana, hawezi kunidanganya. Yani katika mengi ambayo yalikuwa kichwani kwa muda huo, nani naweza kumuuliza habari ya Pasco? Nani naweza kumuuliza? Hii hapa habari ilinichanganya sana, ilinichanganya, ilifanya nione kichwa kina moto. Mama aliniuliza mbona uko hivyo? Na kwa sababu mama ule muda aliyotaka tuongee na Pasco, nilipiga piga piga pia hapa. Mama anataka kuongea na wewe, message zinaenda hazijibiwi. Mama hapana, ngoja Pasco, pokea simu yangu jamani, kwani kuna nini? Kuna kitu ambacho nimekukosea? Yaani message zote zote zote, mpaka kama nimekukosea naomba unisamehe, naomba upokee simu yangu. Unajua jinsi gani sasa hivi niko katika hali gani, nachanganyikiwa, usinifanyie hivyo. Kama kuna tatizo basi niambie. Nilituma message maneno mengi sana, lakini anasema hakuna hata message moja iliyojibiwa. Nilishindwa kujizuia, nililia kama mtoto, nilipiga kelele, yani nilipiga kelele. Nilikuwa nipo nyumbani hapo baada ya kuwaza, yani nazunguka chumbani, jamani, hivi hivi ina maana ndo Pasco anadanganya. Nikapiga kelele, mama akasema kuna nini? Nikamwambia mama, Pasco apokee simu zangu, ajibu message mama. Pasco apokee simu, ajibu message. Nililia sana, nililia sana, nikamwambia mama, mimi siamini, siamini kama mama anidanganya.
Siamini kabisa. Mama akaniambia, amini, amini mwanangu, amini. Na madam hata asipopokea simu yako, madam hajafanya chochote na wewe, hiyo ni kujiita wewe mwanamke ni shujaa. Kwa sababu kama angekuwa amefanya chochote na wewe, pengine amekuja kutudanganya huku sisi wazazi, kama atakuoa kwa kukudanganya akaondoka, tungeumia, tungelia. Lakini siwezi kulia na wewe mwanangu, kwa sababu wewe ni shujaa. Maana katika mawazo aliyokupa, hisia alizokuambia ukazisikiliza, lakini hukumpa nafasi. Yaani mama alivyosema hivyo ndo nikaongeza kilio, nikalia, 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 nikalia. Lakini mama ananipenda sana, akanibembeleza, nyamaza mwanangu, na kunihusia haya mambo yapo. Akanikumbusha pia katika safari yake ya maisha, katika usichana wake, katika kipindi ambacho aliamini ni muda ambao anaweza akampata mtu, changamoto alizokutana nazo pale alipokutana na mwanaume ambapo alimdanganya, mwanaume aliyempa nafasi, aliyemjeruhi moyo wake sana na kumharibia future yake. Lakini akaniambia kwamba siku zote nimekuwa nakwambia ya maneno mengi ili usiingie katika mkumbo ambao niliingia, kwa sababu mwanaume aliniweza kunifanya mpaka nikate tamaa, nikaona hamna sababu ya kuishi, na waza kabisa hata kwenda kunywa sumu, lakini kwa sababu na mwanaume nilimpa nafasi, akanidanganya na akanitumia sana. Kwa hiyo ndo hivyo, yani sikuamini, nilala, niliamka, palipambazuka siku inayofuata, siku iliyofuata, wiki moja, mtu ambaye mlikuwa anafunga safari anatoka Dar es Salaam anakuja Morogoro, tunakaa naye, tunaongea naye mambo mengi, ananieleza ananipenda, tunapendana, na mimi moyo wangu tayari ukawa umempokea, na naona kabisa hisia alizokuwa nazo kwangu, lakini kumbe anadanganya. Yaani siku zote hizo sikutaka kuonana na yule anaitwa Sam, yani sikutaka kuonana naye kabisa. Maumivu ya mapenzi sio rahisi kuondoka kirahisi, yaani nitesa sana mpaka nilikonda, yaani nilipungua baada ya kuona siku 7 zimepita. Siku 7, message yake ya mwisho aliniambia ananipenda sana. Nikae nikijua kwamba ananipenda sana, na siku zote nijue kwamba ananipenda sana. Yaani nashindwa kuelewa kwamba kuna watu kumbe tunaishi nao duniani, lakini sio binadamu wenzetu kabisa, hawana huruma. Mengi katika kuwaza niliwaza. Ni mpendwa wetu Agness anatueleza safari hii ya maisha ambayo anapitia. Ni story nzuri ya kujifunza kitu. Agness anasema kwamba bidii zote za kumkwepa Sam asisikie chochote hazikuweza kufanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku walikutana na Sam. Na Sam alikuwa na habari za kumweleza Agness. Msikilizaji, leo Ijumaa na shauku yangu pia tuweze kuendelea na simulizi, lakini muda nao ndio hivyo. Na leo Ijumaa nimekupeleka parefu kidogo, nimesimulia muda mrefu. Tuwashukuru sana wahisani wetu ambao wametupa nafasi, The Amazon College Tanzania Limited ambayo inamiliki vyuo vya The Green International College, Western Training College pamoja na The Amazon College. Wanakukaribisha sana sana uweze kupata elimu kutoka kwao. Wako vizuri, wako vizuri sana, watembelee. Ada zao unalipa kwa awamu, na pia sio tu kwa awamu, na bei zao pia nafuu. Wafikie na utapata kujua mengi kutoka kwao. Tuwasikilize, tutarejea hivi punde katika ule wasaa mzuri wa uchambuzi wa magazeti.